Wewe ndo unatupa furaha ya dakika 90 ndani ya klabu ya Simba. Wewe ndo unatufanya wana Simba mpaka leo tuonekane tuna nuru katika ukanda wa Afrika, tunakuwa kwenye nafasi bora za juu kwa sababu yako wewe. Kama ingekuwa utufanyii mambo mema, basi timu yetu ingekuwa sasa hivi iko chini zaidi ya hapa ilipokuwa chini. Kwa hiyo katika hilo mimi nampongeza.
Shabani, umemtaja Mohamed Dewji ndio ameleta chachu ya mafanikio ya soka la Tanzania hapa kwa kupeleka kimataifa timu nne, na tunashuhudia sasa hivi ni timu mbili pekee ambazo zimebakia baada ya Azam FC pamoja na Coastal Union kutolewa katika michuano hii ya kimataifa. Imebaki Young Africans pamoja na Simba Sports Club. Simba Sports Club, nyinyi sasa hivi kwenye kundi lenu kombe la shirikisho mna alama 9, mkitoka kumfunga CX Sfaxien, mmemfunga nyumbani na ugenini, mmechukua alama 6 kutoka kwake, lakini pia mmechukua alama 3 kutoka kwa Bravo de Maquis katika mechi ya Benjamin Mkapa mliocheza nayo kwa goli 1-0. Lakini tarehe 12 majira ya saa 1 usiku pale nchini Angola mnaenda kurudiana nao Bravo de Maquis, ambayo Bravo aliyejeruhiwa ametoka kufungwa goli 4-0 dhidi ya CS Constantine. Je, mechi hiyo unaionaje? Simba hii unaona inaweza ikapata alama nyingine 3 ikawa na alama 12 kuweza kusonga mbele kuingia katika hatua ya robo finali?
Kwanza niwapongeze wachezaji na benchi la ufundi kwa hatua waliofikia, kwa sababu kabla ya yote makundi yalipangwa, tageti yetu na mazungumzo yetu ya msemaji wetu Ahmed Ally ndugu yangu, tageti yetu kila mechi ya Benjamin Mkapa lazima tuchukue pointi 3. Asilimia 80 ya Benjamin Mkapa tumechukua pointi 6. Bado mchezo mmoja zitimie malengo yetu ya kuchukua pointi 9 kwa Mkapa. Lakini niwapongeze wachezaji wetu kwa upambanaji wao na mwalimu wetu Fadlu Davids na viongozi wetu kwa mikakati yao waliokuwa nayo. Wamepanga mikakati iliyokuwa madhubuti na thabiti. Tulisema mechi za nje tupate hata mechi moja matokeo au tupate sare. Tumecheza mechi mbili nje, tumepata matokeo mechi moja, tumepoteza mechi moja kwa bahati mbaya na goli yenyewe moja tumejifunga wenyewe. Kwa hiyo katika hilo kwanza ni wapongeze wao. Lakini ukirudi kwenye Bravo, Bravos ni timu mzuri. Kuna watu wanachukulia timu kwa sababu imefungwa sio bora. Sio kweli. Unapoingia katika mashindano ya CAF wewe ni bora. Ulipotokea ulishinda mashindano yako ya ndani ndio ukapata nafasi ya kufuzu. Au kuchukuliwa tu kichochoroni nyumbani kwako ukapelekwa katika mashindano. Ulifanya vizuri kwenye mashindano yako ya ndani, ukapambana hatua za awali, kuna watu uliwatoa, baadaye ukaja kuingia robo finali. Kuna timu bora ambazo tulikuwa tunaziamini kama kina Wydad hawajashiriki mashindano yoyote, sio CAF wala sio klabu bingwa. Kwa hiyo unapozungumzia timu imeingia katika mashindano ya CAF, iwe shirikisho au klabu bingwa, hiyo timu ni bora. Ila inakuja issue unapocheza katika kundi lako ulilopangwa, umepangwa na watu gani bora? Wale ndo wanakufanya wewe sasa uonekane kwamba wewe sio bora, lakini wewe ni bora kwa sababu ulipofika pale umepambana, ukuchukuliwa kwa kupelekwa. Tunawaheshimu Bravo na mechi ya Bravo kwetu ni ngumu. Benjamin Mkapa tuliona Bravo alifika kabla siku moja mechi, lakini walichokifanya sisi tulikuwa tumekiona na tunawaheshimu Bravo. Timu yao mzuri, walicheza na ndugu yetu wa Tanzania Coast, walimuondoka na mashindano, lakini sisi tunataka kwenda kutetea na tunataka kwenda kuonyesha ukubwa wetu. Lakini tutakavyoenda kwao Angola, hatutoonyesha kwamba wao Bravo ni wadogo zaidi yetu. Tutawaheshimu na kujua kwamba wao timu yao na wenyewe kwa mashindano ina maana ni bora. Lakini wana Simba niwape tahadhari moja. Mechi yetu dhidi ya Bravo ndio mechi ambayo inabidi lazima kuanzia wachezaji, benchi la ufundi, viongozi, wanachama na mashabiki tuwe nguvu moja kama kauli mbiu yetu jinsi inavyosema, kwa kila hali na mali, kwa kila unachokijua wewe utakifanya timu yetu ipate matokeo. Kama wachezaji wetu wakina Yusuf Kagoma wanavyokata umeme, basi na sisi kila unachokijua cha kukata umeme, kata umeme tupate matokeo dhidi ya Bravo. Mechi yetu dhidi ya CS Constantine iwe kama picnic ya wanasimba na ya kufungulia mwaka. Tunaenda Benjamin Mkapa tukiwa tumesha qualify kwenda robo finali, tunaenda kucheza na CS Constantine tukiwa kama tunaenda picnic ya furaha yetu ya kuingia kwa mara nyingine tena mfululizo robo finali. Kwa hiyo ile ni raha kwetu. Unapoingia mara sita mfululizo robo finali sio kitu cha kawaida. Kuna watu wamekaa miaka 30, mtu kazaliwa kazaa na mpaka kajukuu, watu hawajagusa robo, lakini sisi tunaingia kwa mara ya sita. Lazima siku ya mechi ya CS Constantine lazima tukajipongeze kwa kuwa kama picnic.
Mechi hiyo anza kujiandaa mapema, tutakapomfunga Bravo tukajaze uwanja wa Benjamin Mkapa, upendeze kwa maua yetu wana Simba, tujipongeze kwa hatua tuliofikia kwa karne hii ya 21. Itakuwa tuna kumbukumbu leo utakapozungumzia karne ya 21, na wewe ulikuwepo Simba ikiwa inaingia robo fainali kwa mara 6 mfululizo. Kuna raha unayoipata na maua lazima kwako yaje, kwa sababu na wewe umeshiriki. Lakini kushiriki huku ukiwa nyumbani kwako ifanyie dua timu yako, ukiwa utakapokuwepo kokote ifanyie dua, na wachezaji wanajua tunahitaji nini ndani ya Angola chini ya Bravo Dimaquiz, na inshallah Mwenyezi Mungu atasaidia tutapata pointi 3.
Mbali na nyinyi kucheza siku hiyo tarehe 12 siku ya Jumapili majira saa 1, majira saa 4 pale Mauritania, Al Hilal Omdurman ya Ibenge ambao kwenye kundi lao wana alama 10 mpaka sasa hivi washa qualify kuingia katika hatua ya robo finali. Watakuwa wanamkaribisha Mtanzania mwingine tena Young Africans, timu nyingine kutoka Tanzania hapa ambayo ina alama 4 katika kundi lao, inashika nafasi ya 3. Nafasi ya Yanga unaionaje? Wanaweza kufuzu katika hatua hii ya makundi kwenda katika hatua ya robo finali kombe la klabu bingwa barani Afrika wakimfunga Al Hilal Omdurman?
Kwa mpira sioni Yanga wakifuzu,
Kwa nini?
kwa sababu unapozungumzia Al Hilal Omdurman ni timu ambayo imejengeka, timu bora, ina mwalimu aliyekuwa bora na anajua thamani ya wachezaji na thamani ya mashindano ya klabu bingwa Afrika. Haongei porojo kwa sababu wamesema mtu fulani akusifia akubebe. Anafanya kitu kilichokuwa sahihi. Ogopa timu ambayo nchi yake ina vurugu lakini bado wako bora. Sisi hapa nimemsikia mzungu wa Tanzania, mzungu wetu, wakati ligi imesimama, mzungu msemaji wa upande wa pili ambaye msemaji namba 6 si namba ngapi, maana wako wengi, analalamika kwamba ligi inasimama miezi miwili hivi, TFF wao shirikisho wanafikiria nini?
Nani?
Watu wataua viwango vya watu. Kuna watu ligi zao zina vita, hawachezi ligi, lakini vitu wanavyovifanya ni vikubwa mno, mpaka wameomba wakacheze ligi kwenye nchi nyingine, Mauritania. Sawa. Kwa hiyo kama unafuatilia falsafa za mpira na una wewe huko kwa mpira, sio kwa maneno ya kujinufaisha wewe na familia yako au kuonekana wewe ni wewe na ndo mwamba. Ukitengeneza timu iliyokuwa bora, hata timu ikiwa haijacheza mashindano muda gani, lakini ukiwatia uwanjani wakipiga friendly mechi, ukiwatia uwanjani wanafanya kazi. Kwa hiyo mimi sioni nyuma mwiko akifanyikiwa kwenye hilo, kwa sababu Ibenge ni mwalimu bora, El Hilal Omdurman na wachezaji waliokuwa bora, na wamelifanya hili ndani ya nyuma mwiko. Hata msimu wa mwaka juzi waliwaondoa wao katika mashindano, waliwapiga Benjamin Mkapa, wakaenda Sudani, nadhani ile mechi ilikuwa sare. Kwa hiyo
Hapa walitoa sare kule Sudan wakawafunga.
yes, kwa hiyo hapa alitoa sare Mohamed Abdurrahmani, wakaenda Sudani, wakaenda kupoteza mchezo. Leo wamekutana tena wakati mashindano haya yanapangwa makundi, walishangilia wakasema alikiswaswa haku, lakini mwisho wa siku wamecheza uwanja wa Benjamin Mkapa, wamefungwa goli 2 tena kwa kutawaliwa kwa kila kitu. Sasa wanaondoka wanaenda kucheza katika nchi ambayo wamechagua Al Hilal Omdurman wakiwa na kocha bora Florent Ibenge. Unapozungumzia Ibenge unazungumzia familia ya Simba Sports Club. Ibenge mnyama Simba Sports Club ni Mkongo ambaye kapambazuka, uso wake hauna miwani ambao Wakongo wengi Yanga, lakini Mkongo yule kwa sababu anajua mpira asili yake ni nini, kachagua Simba. Ndio maana katika mikutano yetu ushamuona, katika mkutano wetu amekuja na anajua Simba ni nani. Msimu uliopita tunataka katika mkutano wetu alikuja, tulimkaribisha, akaja akaona jinsi ya klabu yetu ya Lalunyasi tunavyoendesha, alisifia kwamba kweli ni klabu ambayo ina mipango endelevu, ni klabu bora na ina watu ambao wasikivu. Kwa hiyo sisi mechi ya Jumapili baada ya kumaliza jambo letu saa 3 kasoro saa 4 ile tunakaa tunamwangalia ndugu yetu Florent Ibenge, na dua zetu baada ya kutoka huku kumwombea Simba Lunyasi ashinde, basi dua zetu zote zinahamia kwa bwana Florent Ibenge ili amfunge, ili aweze kumfunga nyuma mwiko, mji utulie ili maisha yazidi kuendelea.
Shabani, wewe kwa nini hamtaki kuwa wazalendo nyinyi mashabiki wa Simba?
Hatuna uzalendo kwa sababu wenyewe hawana uzalendo na sisi.
Kivipi?
Hawatuheshimu kwamba sisi ni wakubwa zaidi yao kwa mashindano yale.
Kwani mpaka waambie nyinyi wakubwa?
Lazima waseme, na ndio ukubwa. Kama Kafu wamesema, wewe msemaji au afisa habari wa timu ya nyuma mwiko, wewe nani?
Kama president wa FIFA alizungumza kwamba timu yetu ni bora na akasema Simba nguvu moya, wewe mzungu wa Tanzania, wewe ni nani? Lazima ujue thamani yetu, si thamani yetu ni kubwa bro. Hauwezi kuzungumzia klabu ya Simba alafu usitaje ukanda wa CECAFA kwamba sisi ndo tumeubeba hapa shingoni, sababu hata Ibenge yuko chini yetu. Unapokuwa nafasi ya 7 katika ubora wa vilabu Afrika nzima, Ibenge nafasi hiyo hayupo na timu yake ya Al Hilal Omdurman. Uongo? Kwa hiyo sisi ni bora, lazima tupe heshima yetu. Hata unapokuwa mtoto mdogo ukiamka kwenye familia yako huwa unawasalimia wakubwa, ila sio wakubwa wakusalimie wewe. Kwa hiyo sisi wakubwa lazima tupewe heshima yetu, na hatujawahi kutengeneza hata fulana ya kwamba sisi tumefika robo fainali mara 5, sisi sijui tuko nafasi ya 7. Lakini kuna watu wametufunga wao magoli ambao tuliwafunga, tena wao tuliwafunga 5-0, wao wametufunga goli 5-1. Kuna mafulana na mabango mji mzima yameandikwa. Kwa hiyo hapo kuna utofauti, hapo kuna watu wa mpira na kuna watu wa mipasho. Sisi watu wa mpira ndio maana tumekimbilia kwenye mpira, na ndugu yetu Ibenge na yeye mtu wa mpira. Inshallah Jumapili baada ya salati Isha tutaenda kuangalia ndugu zetu baada ya kumaliza jambo letu. Lakini sisi wana Simba target yetu sasa hivi tunaangalia mechi yetu dhidi ya Bravo, lakini kwa niaba ya wanachama wangu wa tawi la mpira pesa, hatuungi mkono nyuma mwiko kumfunga Ibenge, tunamuunga mkono Ibenge. Haina siri hiyo, yani hiyo iko wazi.
Neno lako sasa la mwisho tukimalizia, kaka Shabani, kwa mashabiki wa Simba na wapenda soka wote wa nchini Tanzania na duniani kokote.
Neno langu niwaambie wana Simba, mechi yetu dhidi ya Bravo ni ngumu. Hakuna neno zaidi ya hilo. Neno langu, mechi yetu dhidi ya Bravo ni ngumu. Tupambane wana Simba wenyewe, tuhakikishe tunapata matokeo wenyewe, tupambane kuwasaidia viongozi wetu kwa kile wanachotuagiza popote tulipo, na tupambane kusapoti timu yetu kuhakikisha inafika hatua inayofuata. Dua na sala ziende kwa timu yetu ya Simba Sports Club tuweze kupata matokeo, na tumwambie mwalimu wetu Fadlu Davids tunampenda sana, kwa sababu ni mwalimu ambaye katuletea mazuri, na ni mwalimu ambaye anatufanya tuvimbe, na ni mwalimu ambaye anatufanya tunenepe na tupendeze, Fadlu Davids. Kwa hiyo tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu, lakini neno kubwa tunawaambia wachezaji wetu, watakapomfunga Bravo Angola, tunamuomba mwenyekiti wetu Murtaza Mangungu aturuhusu tukawape zawadi wachezaji wetu wakati wanashuka uwanja wa airport wa Mwalimu Julius Nyerere Terminal 3 pale.
Terminal 3 pale.
Kabla hawajafika kokote, tuwape zawadi ya maua yetu sisi mashabiki kwa kuthamini kile ambacho wanachokifanya na raha na furaha waliyotupa. Lakini baada ya hapo tutawafurahisha zaidi kwa kile walichokifanya kwa kila mwana Simba siku ya tarehe 19 kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Tunamwangalia Ateba anafanya warm up kabla ya mechi, akiangalia jukwaa hata sehemu ya kutema mate hakuna. Mpanzu kila akiangalia uwanja anaangalia mna sehemu ya kutema mate. Pin Pin Kamara na kocha wetu Fadlu Davids wanaingia uwanjani, tunawapigia shangwe za furaha yenye maua yaliyokuwa bora, lakini tunawaambia tuko pamoja na wao na tutawapa sapoti mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapochukua uhai wa kila binadamu aliyekuwa duniani.
Shukrani sana kaka.
Nashukuru sana kaka.